Yani vile inawezekana tukaongea vitu sahihi, lakini muda si sahihi. Muda ambao bidi viongelewe hivi ni kabla ya mabadiliko ya katiba na kanuni.
Na unajua annually kama mtu ulikuwa ni mtu ambaye ulijiandaa vizuri na uchaguzi, lakini pia ulikuwa mfuatiliaji. Sitaki kusema waliochukua fomu wengine sio wafuatiliaji au hawakujiandaa, lakini kwa namna moja ama nyingine uchaguzi wa TFF ulikuwa umeisha kitambo sana. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu mkutano mkuu wa TFF, sawa, ambao ulifanyika kwa mfano ule Arusha pale, ni mkutano ambao wajumbe wake ambao wanaunda ule mkutano walikuwa ni watu ambao sasa hivi tunawazungumzia wanatoa endorsement, yani vyama vya soka vya mikoa hizi FAs, lakini pia sijui vyama vya Sputanza, vyama vya madaktari wa michezo.
FAs, Sputanza na wengine.
Ni watu ambao kwenye mkutano mkuu kule wako pale, wana sauti kwamba let's say labda tubadilishe kanuni, lakini ndo wao sasa hivi wamefanyaje? Wamemuendorse nani? Mtu mmoja kwenye zile nafasi 46 ambazo tunazizungumza hapo, ambaye bado hajajulikana ni nani.
Ambaye bado hajajulikana nani.
Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo kile ambacho kiliendelea siku ile kwenye ule mkutano mkuu wa TFF pale Arusha kilikuwa kinatosha kumwambia mtu kwamba kutokana na kanuni ambazo zipo, sheria za uchaguzi wa TFF ambazo zipo, uchaguzi tayari hapa ushaisha.
Ndio.
Sijui kama unanielewa eh?
Sasa kama umeisha, kwa nini wewe umeshindwa kumjua na huo mkutano pia ulikuwa unamhusisha huyo mtu na unasema huyo mtu humjui?
Ambaye amepata endorsement 46.
Eh.
Kwanza let's be clear kwamba ni ngumu mtu ambaye hauko madarakani sasa hivi kupata endorsement 46, alafu mtu ambaye hayuko madarakani apate yani akose.
Sio apate akose maanake.
Kwa ambaye yuko madarakani tunamjua.
Yuko yani mimi na uhakika na nina imani kwa 100% mtu ambaye ana endorsement nyingi kuliko wengine wote lazima atakuwa ni mtu ambaye yuko madarakani, kwa sababu yeye ana access ya wa control hao watu wote ambao wanatoa endorsement kupitia huo mkutano mkuu ambao huo unakaliwa na kama ule uliokaliwa pale Arusha.
Ai.
Lakini pia uwezo wa yeye kuwa control hao ni mrahisi, kwa sababu kwa mfumo ambao tuko nao, hawa watu ambao wanatoa endorsement, hayo makundi kama manne au matano, sawa, ni makundi ambayo ndio yapo kwenye cycle ya mpira.
Hivi
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, wewe usipokuwa karibu nao, kupata endorsement kutoka kwao ni kitu ambacho ni kigumu sana, na Karia yuko karibu na hao watu.
Kilichofanya apate hizo endorsement zote ni yeye kuwa madarakani na mfumo kumfavor, ama kazi ambayo aliifanya, ameifanya kazi nzuri kwenye huu muhula uliopita mpaka kuchukua hizo endorsement zote?
Honestly speaking ni mchanganyiko wa vitu vyote viwili.
Yeah.
Kwa sababu kabla ya watu kuanza kupigia kelele masuala ya hapa sijui endorsement na nini, nitajie watu ambao walikuwa wana uwezo wa kuquestion mafanikio ambayo ameyafanya Karia kwenye uongozi wake.
Kile ambacho anakifanya
Na ukiangalia katika uongozi wake, ukiweka pros and cons, yani mazuri na mabaya, mazuri inaweza kaa mengi sana.
mazuri mengi.
Yani haiwezekani mtu akawa perfect 100% kwamba mabaya hana, lakini tukiangalia tulikotoka na tuliko na tunakoelekea, mwanga upo. Kwa hiyo lazima watu watakuja ambao wanataka mawazo mapya, na yeye anaona labda nguvu hiyo anayo ya kuendelea kufanya kile ambacho anakifanya.
Au wenyewe saizi wanaotoka kupinga walikuwa na mwimba. Kwa hiyo kuna unafiki nao, kuna muda sehemu fulani tupunguze kidogo, lakini it doesn't mean kwamba tusijadili reality.
Ndio maana yake. Na
Kiukweli mabadiliko kwenye hizi kanuni yanatakiwa, ambayo yanaweza kufanya jambo likawa huru na haki zaidi. Hiyo wala tusiipinge wala tusiifumbie macho.
Okay.
Umeelewa? Tu changamoto ambayo mimi inanijia kwenye akili yangu ni kwamba inawezekana tunajadili vitu sahihi katika muda ambao si sahihi tena.
Sio sahihi.
Unajua mimi, subiri kitu kimoja.
Basi tuishie hapo.
Mimi naona ni muda sahihi kwa ajili, kwa mfano mimi ninachokilalamikia hapa ni uwazi na haki, sio kanuni. Yaani mi hii kanuni inayolalamikiwa ya endorsement naiona hata ikishepiwa vipi, kama hakuna haki na uwazi haiwezi kufanya kazi
Nasri.
Yaani uwazi na haki unaosema wewe utapatikana kwa mabadiliko hayo.
Hivi
ya kikanuni.
Yes.
Yaani unajua
nitaka kumuuliza Nasri,
Kwa mfano wewe unadhani uwazi na haki ipi ambayo inaweza ikapatikana bila mabadiliko ya hizo kanuni?
kufanya hivi vitu viende kiuhalali, yaani kusifanyike kitu chochote ambacho kinaweza kikaua uhalali
Kama vipi?
hivi Nasri, unajua kwamba hakuna
Kama vipi?
kama
Yaani
uchaguzi msafi ambao asilimia 100 kwenye mpira wa miguu, uchaguzi msafi asilimia hata 90 haujawahi kutokea duniani.
Amna.
Ya tuachane na huko, ngoja tusikilize kama vipi tunavyozungumzia wewe.
ya uhalali, yaani kwamba kila kitu kiende kwa uhalali. Kwa mfano mimi hata nikisikia hizi endorsement zote zimeenda kwa Wallace Karia zote kama zimeenda kihalali zote, siwezi kupinga.
Na utajuaje kama zimeenda
Yani wewe unaonaje kama yani kuto kujua kama hakuna uhalali kwenye hiyo, unaonaje?
Ehe, yani mimi ninapoona sasa siwezi kuthibitisha, ndio maana mwanzo nilikuwa nasema kama walioenda kuchukua fomu wanahisi kwamba kuna mchezo mchafu umechezeka, ndio maana nikasema kuna hatua moja ambayo wanaweza wakaipiga kwenye kutafuta haki. Uhalali na sio uhalali, mimi ambapo nilipo sense ni kwamba kuna baadhi ya watu nikisikia hawapati endorsement, kichwa kinaniuma kwamba inakuwaje huyu mtu kama huyu kwenye mpira wetu anakosa kabisa watu wa kuendorsement kwenye njia halali.
Kuna mambo mawili yanayofanya akose endorsement. Tu. La kwanza, alishiriki uchaguzi uliopita na hakujiandaa kwa uchaguzi unaofuata. Unanielewa vizuri? Sijui kama unanielewa. Yaani kipindi cha hii miaka 4 inaonekana aliendelea na shughuli zingine kama vile hatakuja kushiriki uchaguzi unaofuata.
Kaja kushtuka tu tangazo la uchaguzi kaenda kuchukua fomu.
Sijui unanielewa? Moja. Kwa maana ya kwamba hakujaribu kutengeneza base ya kuangalia kwamba kuandaa misingi ya yeye kupata hizo endorsement uchaguzi utakapokuja. Sijui unanielewa vizuri?
Unaandaa vipi base wakati upo nje ya mfumo?
Yaani kwa Kwani kama unaweza kuwa uko nje ya mfumo, lakini hawa watu ambao wako kwenye kuendorse watu haimaanishi kwamba ukutani nao.
Na yeye Ukutani nao.
Ndio.
Haimaanishi kwamba mzungumzi.
Ndio.
Haimaanishi kwamba wakufahamu. Lakini unawafuata katika wakati gani? Inawezekana unawafuata Nasri katika wakati ambao nao washamuendorse mtu mwingine. Unanielewa vizuri? Na mikono yao imeshafungwa kikanuni, hawezi kuendorse mara mbili.
Sahihi.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama ulijiandaa na uchaguzi unaofuata kwamba inawezekana kwa safari hii bwana Nasri nilikufuata nikiwa nimechelewa, ushamuendorse mtu mwingine, na kanuni haikuruhusu wewe kuendorse mtu mwingine.
Mwingine.
Kwa kabla ya chaguzi inayofuata labda kuna miaka 4 hapa. Si ndio maana yake? Bwana, kwenye mwaka wako wa pili au wa tatu hapo kabla au mwaka mmoja kabla au hapo katikati, Nasri bwana, mwaka huu mimi nitagombea tena. Mwaka jana nilichelewa, lakini naomba endorsement yako na vitu vingine kama hivyo.
Kwa hiyo unaandaa mazingira mapema.
Sijui kama unanielewa. Yaani kuwa close na katika mazingira ya watu ambao wanaweza kuku endorse. Mimi naamini wanaozungumzia endorsement sasa hivi wanapiga kelele kwa sababu kule kote hakuna tena hizo endorsement. Unanielewa vizuri? Lakini kitakachotoa hii kitu yote, mruhusu mtu kuendorse mtu zaidi ya huyo mmoja, kwa sababu kwenye sanduku la kura huyo mtu ndo atampigia mtu mmoja, bado hawezi kupigia wawili.
Na hiyo sasa tunarudi kwenye kanuni sasa.
Unaelewa? Na ndio maana nikasema, yani hapo najaribu kufafanulia kwamba ukiweka kanuni ya kumruhusu mtu kuendorse watu wawili, unanielewa vizuri Nasri?
Kwenye mabadiliko ya kanuni.
Maana yake hapa saizi hawa wakina Mayai na huyo engineer wasingekuwa wanazungumzia kukosa endorsement 5 ambazo zinaruhusu wao kuingia kwenye kapu la kura. Mkifika kwenye kapu la kura, licha ya kwamba Nasri uliendorse watu wawili, kwenye kapu la kura itabidi umpigie huyu mmoja.
Utamchagua mmoja.
Na wewe sasa ndo
Kwenye kumpigia mmoja, mmoja huo utampigia kutokana na sera zitakazozungumzwa. Kwa sababu yule ambaye hajafanikisha kupata endorsement, maana yake haingii kwenye kapu la kura, maana yake hata sera zake hazipatwi kufanyeje?
Kusikika.
Kusikizwa. Lakini wewe unavyokuwa bana, mimi nina uwezo wa kuendorse watu wawili ambao naamini. Kwa mfano sasa hizi mtu anaweza kusema kwa hii miaka 8 Karia akafanya vizuri na muendorse, lakini Ali Mayai labda ni mtu mmoja ambaye smart sana, natamani naye awepo kwenye kapu la kura nikasikilize sera zake.
Smart.
Sera zao.
Sijui kama unanielewa. Kwa naye na muendorse. Unanielewa vizuri? Kwa unapata nafasi ya kusikiliza sera zao sasa wote wawili, ambazo ndo zitakufanya wewe ukaamua kwenye kapu lako la kura unamdondoshea nani.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano Ali Mayai, na uzuri wewe umekiri kwamba ni mtu smart.
Yeah, of course.
Unadhani alikuwa hajui kwamba huu mchakato wa kupata endorsement alitakiwa ufanye mapema?
Kuna mambo mawili. Nitarudia tena kwenye mambo mawili. Either hali ya kujiandaa na uchaguzi huu, kwa maana ya kwamba hapo katikati alikuwa na shughuli zingine, yani hakuwa aware.
Kwamba yani hakuconcentrate, yeah.
Yes. Alafu last minute anaona kwa nini siingie kwenye uchaguzi? Either kwa yeye mwenyewe kuwa ameshtuka kwamba nataka kuingia, either kuna watu wamemwambia kwa nini usigombee.
Ila hapo hapo tutakesha.
Sasa mimi tulikuwa tunataka tufike kwenye solution nzuri mimi na Job. Hicho alichokisema Job mimi sikipingi. Lakini point ambayo mimi nitarudi ni kwamba Ali Mayai kwanza sidhani kwamba kutoka kwenye uchaguzi uliopita kuja kwenye uchaguzi huu kwamba alikuwa hajui kilichomkwamisha kwenye uchaguzi uliopita kuja kwenye uchaguzi huu.
Alijua kama ni ndoto.
Anajua na alikuwa anajua njia ipi aifanye ili kwenye uchaguzi huu arudi akiwa imara zaidi. Lakini wasiwasi wangu mimi utarudi pale pale kwamba inawezekana waliopo kwenye mamlaka walishafunga njia zote, wewe hata ukitumia njia gani huwezi kuingia kwenye wigo wao.
Nikuulize, unadhani kwa hicho unachomzungumzia Ali na huo smart wake aliyokuwa nao, Na kama alikuwa anajiandaa na huu uchaguzi, unadhani angekosa endorsement 5? Asingepata 40, lakini asingekosa 5, kwa maana hata kama kuna namna ya kuzipata hizo endorsement, Ali asingekosa. Hata kama ni kuwa na mtu nyuma ambaye angemsaidia financially kupata hizo endorsement, asingekosa. I fully believe hakuwa na mpango wa kugombea hiki kitu.
Ndio mimi
Wajumbe wana mazingira rafiki ya kutoa endorsement kwa mtu mwingineo na wakabakia kuwa salama.
endorsement hivyo.
Kwa sababu gani nakwambia? Ni endorsement ngapi?
5.
Ambazo zisingemfanya mtu hata mtu ambaye alikuwa kwenye mamlaka kutoka. It doesn't make any sense. Kwa sababu iko hivi, ukimruhusu mtu akapata hizo endorsement 5, whatever the case, huo usalama unaozungumzia wewe haukugarantia hata kama ukimpa endorsement kama bado utakuwa salama vile vile. Kwa sababu anaweza kaingia na akafanya cheze tena zile zile. Si kama unanielewa. The fact kwamba huku kote wanao endorse watu wanapatikanaje kama wewe haujihusishi na hivyo vitu? Yaani kama vile wewe unataka ugombee uchaguzi wa labda hata huu wa serikali, umeenda na mambo yako kwenye mwaka wa uchaguzi unajitokeza, jamani wananchi.
Hivi George, nikuulize kitu kimoja. Hapa inavyosemekana kwamba hizi endorsement ni ngapi?
47.
47.
Aliyezichukua kazipata ngapi?
46.
Kwa akili ya kawaida, sasa hii ni logic ya kawaida. Uchaguzi gani dunia yoyote mgombea mmoja akapata imani ya watu zaidi ya 95%?
Chaguzi za Afrika.
Kwani kuna watu bila
Vitu vizuri.
Afrika.
Chaguzi za Afrika.
Jamani,
Hizo zote ni uongo, yani hiyo hata uchaguzi wa nchi
Motsepe. Unajua
Sawa, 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 sawa.
hatujawahi kusikia hata CCM hakuna siku ambayo amepata zaidi ya kura asilimia
Shusha panga chini, shusha panga chini.
Sawa,
97.
Motsepe sinaye aliidhinishwa. Uchaguzi uliopita Motsepe alienda peke yake kwenye box.
Kwenye jana na leo utakuja na huo mfano nimeupenda huu wa mwishoni.
Sawa.
Twende ligi kuu ndugu yangu.
Tuendelee ligi kuu na haya mambo ya uchaguzi bado muda upo. Watu watarudisha fomu, kuna mapingamizi.
Endorsement will come.
Jamani tusiwe na wasiwasi.
Comrade.
Na moja kwa moja tunarudi kwenye ligi kuu na hapa tunaungana na Azam TV.
Bado tupo.